Tutadiskasi pamoja na mgeni wangu hapa ndani hasa katika mchezo wa Wushu, na huyu si mwingine ni Saidi Livingstone. Yeye ni mchezaji wa Wushu, lakini pia bila shaka ana cheo cha ukufunzi, na hivi karibuni walizungumza jambo. Jambo hili ni lipi? Nisimfilisi maneno hasa. Karibu sana.
Asante sana Mr. Ndokeji.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Kwema huko?
Kwema.
Sasa ukija katika neno zima la Wushu unataka kutuambia ni nini yani kinamaanisha katika?
Okay, neno Wushu lina maneno mawili, neno wu pamoja na shu. Kwa hiyo neno wu inamaanisha jeshi au vita. Sawa, lakini shu inamaanisha taaluma ama tekniki. Kwa hiyo ukisema Wushu ni sanaa ya mapigano inayotumiwa na jeshi fulani ili kutunza amani ya eneo fulani.
Okay.
Yeah, ndio maana ya mchezo wa Wushu. Na Wushu iko tofauti na michezo mingine kama wasia karate, kwa sababu ukiangalia Wushu ni sanaa ya mapigano.
Aha.
Taekwondo, sijui boxing, yote ni sanaa ya mapigano.
Ndio.
Lakini ipo tofauti kulingana na malengo yake. Ya kwamba Wushu inakufanya wewe mchezaji uwe na uwezo wa kutumia upiganaji wako, silaha baridi na mbinu zote kuzuia mapigano yanayoendelea sehemu fulani ili uitunze amani. Ndio maana wakasema ni self defense, mchezo wa kujihami.
Sasa mshindi anapatikanaje hapo katika Wushu kama ambavyo tumeona pale wewe ukifanya style ya Tiger sio na nini
Mashindano. Sasa mshindi katika nini? Katika mashindano au katika beto ya mtaani?
katika mashindano? Mashindano kwa mfano kama hapo tumeona ile wewe katika ile wamekaa majaji pale wanatazama, anapatikanaje mshindi kwa
Okay, mshindi ni kwa max. Max zinatakiwa zisizidi 10. Kwa hiyo majaji wale wanakuwa na kazi yao pale. Jaji mmoja anakuwa anaangalia miondoko, mwingine anaangalia ufasaha wa staili ambayo unaicheza, mwingine anaangalia spidi, kasi, usiriasi ambao unaofanya pale. Yeah. Kwa hiyo baadaye anakujazia max, unapata max kwamba bwana umepata max 8, mwingine anapata 9, kwa kushangaa unapata gold medal, unapata silver medal.
miondoko tu na zile stance za kupigana.
Yeah. Upiganaji. Yeah. Yeah, yani hiyo kung fu ipo katika pande mbili. Kuna taolu na sanda.
Ndio.
Sanda ni upiganaji wa kutumia mateke na ngumi, yaani mapigano ya ridhaa, tumekubaliana tupigane. Lakini taolu ni miondoko ya upiganaji.
Hii hapo, hiyo ni nini hiyo?
Yeah, hiyo ni miondoko ya upiganaji. Kwa mtu wa kung fu hapo anaelewa kwamba nini anafanya huyo.
Aha, kwa mtu wa kung fu.
Atakuwa anaelewa sababu kuna ngapo ameshika panga, anaona anafanya kama hivyo, kama vile show fulani, lakini sio show hiyo. Hiyo ni formula ya upiganaji.
Formula ya upiganaji. Kwa hiyo sasa alama zinakwenda kwa namna ambavyo anavyoenda.
Anavyoenda. Na maana kama usiriasi umekosa, amekosa bansi, ina maana itampunguzia max.
Kwa hiyo Aha.
Yeah.
Akirusha pango hivyo hivyo, au bwana huyu amno.
Huyu hamna.
Aha, kwa hiyo hapo katika design hiyo ina maana kwa amehesabika kwamba ni mshindi.
Ni mshindi.
Aha, tofauti na hiyo sema nyingine ya kupigana ya ridhaa.
Yeah, sanda. Okay, sanda upiganaji wake unataka kufanana na kickboxing.